Yes, bwana, nianze kwa kusema karibu hapa ni nyumbani. Hiyo ni slogan ama motto ambao unatumiwa na Crown Media kwake Alikiba, ambayo imeanzishwa kama siku 10 na hivi ambazo zimepita, ambapo mpaka sasa hivi tunapozungumza ni moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vimekuwa na wafuatiliaji wengi sana sana sana, na kadri siku ambazo zinazidi kwenda mambo yanazidi kuwa mengi, na of course wamepokelewa vizuri sana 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 na Watanzania kutokana na ile feedback ambayo tunaipitia na kuiona kupitia comment section za posti mbalimbali ambazo Crown Media inakuwa inaziachia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. So kuna jambo hapo nitaka nikujuze kuhusiana na mwanzo mzuri ambao imeuonyesha Crown Media, na hii ni kutokana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea kufanywa kupitia Crown Media hiyo, ambapo content yake imeendelea kuwaaminisha watu kama kwamba kwa kweli wanaposema karibu hapa ni nyumbani, jamaa hawa hawana mchezo, wanamaanisha kile ambacho wanakisema. So what's up kuhusiana na hilo, niko hapa kujuza haya yote kupitia The Highlands Creations East Africa, ukiwa na mimi Southboy. Nitahakikisha kwamba nakujuza mazuri yote ambayo yanaendelea kutokea katika kiwanda cha burudani, na of course usikae mbali nami kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe hapo chini, lakini pia hakikisha kwamba unagusa alama ya kengele pamoja na kulike, na bila kusahau kucomment maoni yako ambayo unayaona juu ya mwanzo huu mzuri ambao imeionyesha Crown Media kwake mtu mzima King Kiba Ali Kiba, ambayo imezinduliwa siku chache tu zilizopita kama 10 na hivi katika sherehe ya miaka 20 ya kimuziki ya King Kiba mwenyewe. So tukidive straight in katika story hii ambayo inahusu Crown Media na mwanzo wake mzuri ambao imeonyesha jamii so far mpaka sasa hivi zimeshaachiwa makala kadhaa ambazo zinahusu Tanzania, ambapo kuna mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa, lakini kwa zile ambazo nazikumbuka chap chap kuna nakumbuka ya kwanza ilikuwa ni makala ambayo ilikuwa imeachiwa ikimhusu Magufuli, ambapo ilikuwa ni kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa rais wetu wa awamu ya tano ambaye ni Rais John Pombe Magufuli marehemu sasa hivi, rest in peace, ambapo iliachiwa makala kali sana pale ambapo watu wengi sana walionyesha kukubali aina ya usimuliaji, lakini pia aina ya content tofauti ambayo wajamaa waliamua kuifanya. Lakini pia ukiachana na hiyo content ambayo wameifanya kumhusu Mheshimiwa Rais mstaafu marehemu sasa hivi Mzee John Pombe Magufuli, iliachiwa documentary fupi ambayo inamhusu Harmonize, na hii ilikuwa ni katika kuisherehekea happy birthday ya ama birthday ya Harmonize, ambapo iliachiwa makala fupi ambayo ilikuwa inahusu safari ya muziki ya Harmonize, ambapo watu wengi sana walipenda na sorry, sio tu masimulizi, lakini pia walipenda uarrange ule story ile ambayo ilipata arrangement nzuri sana ambayo watu wengi walifurahia kuisikia, na hiyo ikawa inamaanisha ama inatoa sign ya kwamba sio wale watu ambao walikuwa wanahisiwa kwamba kama kwa sababu wao hawakuwa confirm kama wapo vibaya, lakini watu walikuwa wanahisi huenda labda Alikiba pamoja na Harmonize huenda wakawa hawapo vizuri, lakini tangu zile shamra shamra za sherehe hii mambo yalikuwa mazuri sana. Alikaribishwa Harmonize, na hata pia hii content ambayo iliachiwa kupitia Crown Media, Alikiba naye pia alirepost na Harmonize akaichukua ile akairepost, kumaanisha kwamba hiyo ni wana show love, na hapo kweli ni nyumbani na kila mtu anakaribishwa. Lakini pia hawakuishia hapo tu, juzi kati tu hapa siku kama mbili hivi zimepita kama sio tatu, iliachiwa aina ya content ambayo hii nadhani ni kipindi kinaweza ikaja kuwa ambacho hichi kinaitwa Crowns 5, ambapo Crowns hizo tano alikuwa amevishwa Zuchu kutokea WCB Wasafi Record Label, ambayo inaaminika ya kwamba haipo katika maelewano mazuri na Kings Music Records ya kwake Alikiba, na hii ni kutokana na uhasimu wa mabosi hawa wawili wa music label hizi, kwa Kings upande Alikiba kwa upande wa Kings, lakini pia Diamondplatnumz kwa upande wa WCB Wasafi, jambo ambalo watu wengi sana walishangaa, ambapo ngoma tano za Zuchu zilipewa crown ama zilivishwa lile taji la umalkia kutokana na ubora wa kazi ambao amekuwa akifanya Zuchu mwenyewe, na hii ilionyesha kwamba kweli hapa ni nyumbani na hawatobagua mtu yeyote, tofauti na vile watu ambao walikuwa wakitegemea kwamba labda huenda watabania ngoma za Wasafi zisipigwe ama ngoma za watu kutokea Konde Gang zisipigwe, lakini hii inaonyesha kwamba tayari Alikiba pamoja na Crown Media wapo hapo kukaribisha watu wote nyumbani, na kama ambavyo Alikiba aliahidi ya kwamba hii ni kimbilio la wasanii, wasanii hawatopakimbia hapa bali watapakimbilia na kukutana kwamba Crown Media ipo tayari kutoa support kwa msanii yeyote yule ambaye anakuwa anahitaji support kutoka Crown Media, na hii imeonekana wazi kabisa kupitia hizi posti ambazo zimefanywa hivi karibuni, ambapo Alikiba na media yake wameshare content bila kujali pande zozote zile ambazo wanakinzana nazo ama watu wanaamini ya kwamba wanakinzana nazo. So nimekujuza hapo Harmonize amefanyiwa, lakini pia amefanyiwa documentary, lakini pia Zuchu amefanya documentary kumaanisha kwamba wapo sawa na level zote, lakini pia hapo jana tu imefanyika content inayomhusu Mheshimiwa Jokate Mwegelo, au sio, ambaye ni rais kama sikosei wa UWT kama sikosei. Hii inamaanisha kwamba hawana baya na mtu yoyote, hata wale watu ambao wanaishi hapo vibaya na Alikiba wote wameendelea kutrend humo ndani. So huu ni mwanzo mzuri positive ambao umepokelewa vizuri sana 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 na watu mitandaoni kuihusu Crown Media kwa Mheshimiwa Alikiba ambaye sasa hivi tunapozungumza ni El President wa media hii ya Crown Media. So that's what's up kuhusiana na mwanzo mzuri wa Crown Media. Niambie nini ambacho umekipenda katika fact hizi ambazo nimekudondoshea kuihusu Crown Media na mwanzo wake mzuri na kupokelewa vizuri na mashabiki. Dondosha comment yako, lakini pia usahau kulike, subscribe hapa, tuendelee kwa pamoja until next time. Thank you so much kwa kusikia.